Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya leo. Kwangu mimi ni adimu ya kuweza kunipa fursa nyingine ya kuja kugonga mlango na kurudi nyumbani. Mimi najua nimerudi nyumbani. Kuna mtu yote ana swali kuhusu kwa nini nimerudi? Kwa hiyo haina sababu ya kueleza, kwa sababu nimerudi nyumbani. Nyumbani ni salama, niliwamisi, natamani 2015 irudi tena. Tusimame, tushambulie. Lakini mimi nataka niwaambie wakina mama, nimekuja kuongeza nguvu. Nitasimama imara kwa sababu hapa nilipo ni sehemu salama. Mame kwa nguvu zetu zote, kwa sauti na kauli moja, kulilia vizazi vyetu, watoto wetu, waume zetu, familia yetu. Zanzibar tutaikamata. Pia tusipende kuongozwa, na sisi tuna uwezo wa kuongoza. Kwa nini wenzetu waongoze, sisi tushindwe? Sisi hatupo kwenye chama kwa ajili ya kushangilia na kuvaa sare. Tupo kwenye chama kwa maslahi ya kuokoa vizazi vyetu na Zanzibar isimame. Naambia kina mama, simameni, msimame.
Jamani mama.
Kama umeweza kusimama ukasema nataka na mimi nishushe Tanga, niinue Tanga, basi jua kuchukua fomu, kugombea na kuwa kiongozi. Bila wewe chama hakiendi. Maalim Seif hawezi kusimama peke yake kama hana wasaidizi. Wasaidizi ni sie. Wakina mama tusimame, tutaigomboa Zanzibar yetu wenyewe. Tutalinda uchaguzi kama tunavyolinda mimba zetu. Miezi 9 tumboni na dakika ya mwisho unakomaa, unang'ang'ania roho yako, lakini unang'ang'ania mtoto wako atoke. Na ndio uchaguzi utakavyokuwa. Tusizubae wakina mama. Nimejisikia furaha, najua nipo sehemu salama. Tutafanya kazi kwa kushirikiana. Kikubwa tupendane, tuepuke maneno madogo madogo, kwa sababu maneno madogo madogo yatatugawa. Yakitugawa tutagawanyika. Tunapokuwa tunang'ang'ania maslahi ya nchi, hakuna uzawa, hakuna dini, hakuna kabila. Wote tunatakiwa tusimame kwenye lugha moja. Tukikaribisha udini, tukakaribisha uzawa, tukakaribisha ukabila, hatuwezi kufika na nanga tunakosema tunakwenda. Tutaishia Chumbe. Tunataka chombo lazima kifike Forodhani. Tutaianza mwaka huu 2019 Tanzania bara kwenye serikali za mitaa. Tukitoka kule tunahamisha majeshi Zanzibar. Kazi inaanza. Kila mmoja akatoe taarifa kwa mwenzie kwamba jeshi limeongezeka, SMG imekuja, kazi inaanza. Nimeondoka Chadema, si kwamba nimegombana nao. Chadema ni viongozi wangu, ninawakubali, wamenilea kwenye siasa, wamenifundisha siasa, nimekaa nao vizuri. Lakini hii ni siasa. Kwenye siasa kuna mambo mengi. Kwa hiyo nimetoka nyumbani, nimeingia nyumbani. Nimetoka kwenye jeshi la kawaida, nimeingia kwenye jeshi kubwa. Chama cha ACT Zanzibar ni chama kikubwa sana cha upinzani. Tunahitaji vuguvugu kubwa la kisiasa. Nimetembea, nimeona kwamba ACT ni nyumba ambayo inaweza ikatufanya malengo na matakwa ya kuikamata Zanzibar yetu nitayapata hapa. Kwa hiyo nimekuja kuongeza nguvu. Sijagombana na Chadema, bado ni rafiki zetu. Maalim Seif hana ubaguzi wa dini wala kabila la mtu. Miaka Mitano niliyokaa naye, sijui kama unajua kabila langu mpaka leo ulijui. Hajui hata kabila langu.
Hataki, anataka wewe.
Ya Mtanzania tu.
Hajui hata kabila langu. Kwa hiyo ni mzee ambaye nimeishi naye vizuri, amenilea vizuri, ameniongoza vizuri. Basi nimetamani nikasema, kama ndio hivyo, ameamua kushusha kapandisha, bora tuende sote kwenye hilo alipandisha, tuendelee na safari. Babu nimerudi. Na siko peke yangu. Siko peke yangu. Nina kundi la watu nitakuja nalo. Kuna watu walikuwa wanahofia na wanaogopa, wakadhani ninaongea tu, lakini nikasema mimi nimeongea nitathubutu. Leo nimethubutu, nimekuja. Watakuja wengine.